Mtangazaji, mchambuzi. Leo hii Simba Yanga wamekuwa kama nyoka, washikwi wala waguswi. Leo hii Simba tukija tukizulumu timu ndogo labda Tabora au labda Ken Gold au Kagera, tukizulumu hata goal offside, hakuna mchambuzi hata mmoja watakaosema kwamba ile ni kweli offside. Hakuna. Watakwambia tu kwa mbali, kwa mbali, yani wanashindwa kusema ule ukweli kwamba ile bwana sio offside, ile sio kona, ile sio foul. Hawasemi. Sasa ikiwa mchambuzi mwenye mtetezi wa mtazamaji asemi ukweli, wewe mtazamaji utapata wapi hiyo ukweli?
Wanasema wachambuzi labda Simba imeweza kucheza labda na Tanzania Prison na Yanga pia labda imeweza kucheza na Namungo. Wanasema baadhi ya wachambuzi wanachambua tu Simba na Yanga, kiwango cha Simba na Yanga, hawawezi kuzungumzia kiundani undani labda kiwango cha Namungo, kiwango cha Tanzania Prison, hawazipi hizo timu zingine nafasi kabisa.
Ndio maana nikamwambiaje, wao wamejiweka katika mazingira ambayo Simba lazima ashinde, Yanga lazima ashinde. Sawa. Kwa hiyo saa nyingine Prison hana haki ya kudraw kwa Yanga, wala Prison hana haki ya kudraw kwa Simba, wala Prison hana haki ya kushinda kwa Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku nakuta wachezaji wao hata katika swala lolote lile utasikia wameacha kucheza mpira, wanaanza kumfuata refa. Sasa mchezaji akalamike wapi? Refa unaweka follow huku unaweka huku uweki. Na tumeona ushahidi 100 upo 100 kwa 100. Tumeona wachezaji kibao mechi kibao tumenyonga. Tumenyonga basi tumenyonga. Lakini wachezaji wakalamike wapi? Leo hii kapteni anakufuata. Kapteni mwenye haki ya kuongea na refa. Kapteni huyo anapewa kadi. Huyo kapteni anapewa kadi na refa. Sasa nani amfuate? Na akasema kuwa hapo ndipo marefa wanapokoseaga. Wachezaji wana haki ya kuongea na refa. Refa ni mzazi wa uwanjani. Sasa ikiwa marefari hawasikilizi wachezaji pinzani wasikete wa Yanga na Simba, hawa wachezaji wadogo haki yao watapata wapi? Mimi nakwambia hii ligi kama haijaisha hii, kwa refa atapigwa ngumi. Amini nachokwambia. Yupo refari atapigwa ngumi, hizi timu zitachoka. Sababu wao wanafanyiwa foul. Ukimfuata refa kadi ya njano. Wachambuzi wakija bado waongee kwamba ana haki ya kuongea, haki hivi na hivi, refa kesho ajue kwamba mimi nina haki ya kumsikiza kila mchezaji. Oh, wajitoa nyewe mchezoni, wanacheza mpira, wamejitoa nyewe mchezoni. Jamani, mpira kwa hivyo kweli? Wakikaa kimya wasifuate marefa, wanapigwa mabuti mpaka basi. Namna hii hatuwezi kufanya vitu kama hivyo. Ni maana mpaka leo mechi ya Simba na Namungo bado mechi ambayo watu wanalalamika mpaka kesho kutwa. Wachezaji na Mungu akaenda kulalamika anapewa kadi za njano. Mechi ya Simba na Singida, yule Kennedy Juma alipewa kadi ya njano kwa sababu yeye ni kapteni, lakini aenda kumfuata refa kuongea, bwana hapa inakuwaje? Kapewa kadi ya njano. Sasa hivyo hatuwezi kufika kwa design kama hiyo. Marefali lazima wajue kwamba huyu ni nani. Ninapo jamani, basi rudini nyuma niongee na mmoja. Lakini wewe akija pale unawafukuza. Kisa mchezaji wa Simba kakatwa. Kisa mchezaji wa Yanga kakatwa. Hatuwezi kufika kwa design hii. Kwa hiyo marefali katika engo hiyo ndio engo ambayo unapaswa wajiangalie. Wasikilize kila mmoja kwa uzito ule ule. Mwalimu acheza mechi ya nani, mechi ya Simba na Coast kule. Unaona kwa mtu analalamika pale? Safi kabisa. Safi. Yaani safi, chuma tatu, safi. Hakuna lawama hata kidogo. Soka linachezwa vile. Coast wanakuja, unawasikiliza. Bwana pale refa foul hivi hivi na hivi na hivi hivi na hivi. Sawa. Refa sio adui wa wachezaji. Wewe ni mzazi. Kwa marefali wa Tanzania, ligi yetu inakuwa, ligi yetu inazidi kuwa nzuri. Kwa hiyo wajaribu kuangalia pia na wachezaji wa timu ndogo kuwanyanyua. Kesho kutwa biashara au timu nyingine zishuka daraja kwa sababu kuwa hawapati haya mafao.
So una ujumbe gani kwa wachambuzi wakubwa wakubwa ambao wanachambua soka based on two teams ama three teams? Anachambua Azam, anachambua Simba, anachambua Yanga. Vilabu vingine hawachambui, hawawazungumzii, hawawapi madini labda. Una ujumbe gani kwa sasa kwa wachambuzi wa michezo?
Sasa utawashauri gani wakati wao wameamua kuwa hivyo? Huwezi kumshauri mtu ambaye kaamua. Yeye kaamua kuchambua Simba, kaamua kuchambua Yanga, kaamua kuchambua Azam. Na Azam sio kuchambua, kuizomea. Hamna mtu ambaye anachambuaga Azam kwa undani kama kuchambuaga mechi ya Yanga au mechi ya Simba. Ila Azam wataikosoa kila siku. Umeona? Kwa sababu wao wamejenga katika engo ya Usimba na Uyanga. Kwa hiyo mchambuzi kumwambia bwana iko hivi, wapo wachambuzi wengi sana wamebase katika Usimba na Uyanga. Sasa hiyo soka haliwezi kukua kwa design kama hiyo. Otherwise basi hiyo kamati ya bodi wasikilize, wapi hao wape nani pia tuwasikilize, wanao bwana hiyo mbona uchambuzi huo sisi hatutaki uchambuzi kama huo.
Japokuwa kitu ambacho hakiwezekani, mtu anachambua kile anachokisikia, uhuru wa kuongea.